Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ee Mwenyezi Mungu, mzee wetu tulimpenda sana, alitusaidia sana. Si mimi, wote walikuwa wakiwapenda. Mwenyezi Mungu umweke mahali pazuri. Sisi tulimpenda na wewe umempenda zaidi. Amin. Mimi naitwa Hamisi Mwinjuma. Kwa kweli kwa maisha ambayo nakumbuka mpaka hivi sasa, ujue mtu ambaye alikuwa umemshiba, umempenda, mmependana, ili anapokuwepo hayupo, alafu kama hivyo mtu anakuja kama leo ghafla titi for tat anakukumbusha kitu kama hicho. Kwa upande fulani kama nilivyokuambia, mapigo ya moyo yamenidunda sana. Pili, ujue kuna kitu fulani umenikumbusha ambacho wakati kama huu mzee anakuja mimi kama mimi yani namfungulia mlango pale, tulikuwa tunapendana. Mzee kuna muda fulani anakaa mwenyewe, bwana namtaka kijana wangu yule Sunche, yani ndio jina maarufu ambalo mpaka mzee anafariki ananijua Sunche. Mimi naweza nikasema Mungu amweke mahali pazuri. Hakuwa na mtu ambaye anapenda kumuona binadamu mwenzie kwanza akiwa na shida. Pili, alikuwa anampenda kila mtu aliyekuwepo duniani. Cha tatu, alikuwa anapenda kumsikiliza kila mtu mwenye shida zake. Cha nne, nadhani hata dunia nzima ilikuwa inafurahi kama mitandao inaonyesha wakati akiandaa chakula chake cha pamoja na akiwahudumia watoto ambao wana maisha mazuri.
Naam, kwa majina naitwa Ali Thabiti, ni mwandishi wa habari, ni kijana mwenye ulemavu wa kutokuona, na kazi yangu kubwa ni wanahabari na nina blog yangu ambayo ndio ambayo nafanya kazi zangu kupitia hii blog yangu. Aha, na kikubwa kwa marehemu Daktari Mengi alichotuachia sisi wa Tanzania, Daktari Mengi kwanza alikuwa anapenda kila mmoja, alikuwa anaguswa na hali ya kila mtu. Kwa mfano kwa wetu sisi watu wenye ulemavu alitupenda sana. Marehemu Daktari Mengi kwa sisi watu wenye ulemavu kwa kiasi kikubwa, licha tu ya kula naye chakula pamoja pale Diamond Jubilee au maeneo mengine, lakini pia hata nauli ya kurudi nyumbani na hata katika kutuwezesha katika shughuli zetu. Mathalani ukihitaji labda mtaji wa kibiashara mwenye ulemavu, marehemu Daktari Mengi anakupatia. Ukihitaji labda kwenda kusoma, marehemu Daktari Mengi anakusaidia. Mimi mwenyewe wakati ndo ninataka kusomea hii tasnia ya habari, nilikuwa na changamoto ya ada kiasi cha shilingi milioni 1, lakini marehemu Daktari Mengi ndiye ambaye aliniwezesha kwa kiasi kikubwa kupata kiasi hicho cha shilingi milioni 1 na kwenda kusomea tasnia hii ya habari ambayo leo hii mpaka najidai nayo na nipo nayo mpaka hivi sasa. Lakini isingekuwa marehemu Daktari Mengi kunipa ile shilingi milioni 1 kwenda kusomea tasnia hii ya habari, sijui ningekuwa wapi mpaka hivi sasa. Kwa hiyo mchango wa marehemu Daktari Mengi ni mkubwa sana na hatatokea mtu kuweza kuziba nafasi hii.